Tulia ni edit kwanza. Dada, unaweza ukajifanya kama Nyela kama ndio mimi kitabu cha makani nikasema nifanye utafiti. Kwa nini sisi Wahehe hatuwezi tukajiongeza kwamba kutoka kwenye kula mbwa tuka advance tukawa tunakula vitu ambavyo tukiongea kwa watu tunaonekana tuivanu mkudalade kwamba tumeongea watu tunaokula vyakula vizuri. Nikasema tukienda mbuga za wanyama tukawa tunatafuta tukawa tunakula mbwa pori, mbwa mwitu. Si mnaona eh? Kwamba luka linakuwa limekaa kisabato kwamba tunakula mbwa lakini sio mbwa za nyumbani, ni mbwa mwitu. Mwila bwana, luka linakuwa limekaa kisabato ndio kitefu cha makani bondao. Nikaona hilo jambo ni zuri. Mwila bwana. Sasa wakati nafikiria hilo nikaona Bata Safari and Tour wamenipigia simu wamesema, Kitefu sikiliza. Watangazie Wanyalukolo wote wa Iringa na maeneo ambayo yapo jirani na Iringa uliokutikila kwamba Pasaka na usiku wa Pasaka mkudadade tutakuwa Ruaha National Park. Wilaya bwana, kwa gharama zifuatazo, yani kwa 195,000, 195,000 unapata huduma zifuatazo: malazi ya usiku mmoja mkudadade, usafiri wa kwenda na kurudi, wilaya bwana eh? Alafu kiingilio ukienda kule Ruaha National Park kiingilio humo humo mkudadade. Lakini pia tutakuwa tuna mbuzi choma mkudadade, mbuzi choma ukitaka supu na yenyewe unapata humo humo, na soft drinkings pamoja na kwenda watalii wale watu wa guide ama nyanyasaga sio kwenda kutuonyesha onyesha simba kwamba ipa chago na kidege fulani manyi kinini kivalunyongo chago na pi anatuonyesha Simba wanakaga wapi, tour guide huyo anatuonyesha kwenda na kurudi mkudadade. Alafu pia amesema hivi, kama mnataka kwenda kama familia, gari moja wanabuku watu 7. Kwa kama familia mnaona mpo watu 7, mkitoa kiingilio pede mnakuwa mna gari la yena mwiu, mnakuwa mnajiachia mkulala mwito gaela na mwongoza watalii wenu na yani kila kitu huduma mnapata peke yenu. Si mnaona kama lugha limekaa kisabato. Pede Bata Safaris and Tour wametuletea hiyo ofa mkulala de. Usiku siku ya Pasaka na usiku wa Pasaka na kesho yake. Kwa tunaenda asubuhi tunatalii mkudada de. Usiku tuiva sabao tuigo na bao mkudada de. Asubuhi tunaamka tunaendeleza na utalii tulipoisha. Kama unakuta ukuiona pundamilia unaangalia, ikifika jioni tupiluka kuilinga usafiri bure kabisa ukitoa 195,000. Kitabu cha Makani Bondao ni lazima niende, na nikienda lazima niulize kwamba tunaruhusiwa kula mbwa mwitu ila baba.
Asante sana. Kwanza mimi nimshukuru sana Mzee Mkapa kwa haya ambayo amezungumza hapa. Mimi nataka niwaambie tu Watanzania, baba wa familia au mama wa familia hawezi akaruhusu nyumba yake ibomoke kwa ajili aidha ya watoto wake wa ndani au watoto kutoka nje. Aibu wa kubeba ni mzazi, na hatakuwa ana aibu kubwa sana ya kuwaeleza watu kwamba umefanya nini. Hakuna kiongozi yoyote ambaye atakuja kutokea kukubali kubeba aibu ya taifa. Nchi hii, ndugu zangu, tusione vyaelea vimeundwa. Kuna watu walilipa gharama mpaka hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo ni wajibu kama Watanzania kuhakikisha tunailinda amani kweli kweli kwa nguvu zetu zote. Yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuchapa kazi, lakini pia tuiombe serikali. Vijana sasa hivi wanataka hela, vijana wanawaza hela, wanawaza maisha, wanatakiwa kuwezeshwa ili waende wakafanye kazi. Kuna mwingine inawezekana amesoma lakini yupo nyumbani tu hana ajira, sio kwa sababu hana sifa za kupata kazi, lakini kazi inawezekana zimejaa, wapo ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo tunaposema watu wajiajiri, tunatakiwa kuwawezesha hela. Huwezi ukamfanyia mtu maombi wakati mtu ana shida ya chakula nyumbani, unatakiwa kumpa unga ili aende akapike, ndipo muendelee na maombi. Kwa hiyo tuiombe serikali. Tumeona sasa hivi wameanza kufunguka na kutoa mikopo mingi sana kwa vijana. Huu ndio uhitaji wa vijana. Ukimpa kijana sasa hivi fedha, atajua yeye akafungue genge la chipsi, aende akanunue bodaboda au anunue bajaji, ili mradi anafanya kazi. Kuna wengine kabisa inawezekana hata wakusoma, kwa sababu familia zao uwezo wao ni duni, hawana uwezo wa kusomeshwa. Kwa hiyo yeye ana taaluma tu ya kimungu ya namna ya kuishi. Kuhesabu fedha anaweza, kwa sababu swala la kuhesabu hela, ndugu zangu, sijui Mungu ili alitubarikiaje. Hata kama hujasoma, ukimpa hapa mtu milioni 10 anazihesabu vizuri kabisa. Kwa hiyo tumpe mtu, tumwezeshe ili aende akafanye kazi. Na hili tumeliona kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za mikopo, lakini pia sasa hivi ameunda wizara ya vijana ambayo itakuwa inashughulika na vijana. Matatizo yetu yote tukayaeleze kwa Joel Nanauka, naye atayafikisha.
Lakini pia ndugu zangu, katika kuchomekea chomekea, tunatamani sana Mheshimiwa Rais utualike kama ambavyo uliwaalika wale wazee na sisi vijana, ili tuje tuzungumze kidogo ya moyoni. Au unasemaje Mzee Mkapa?
Naunga mkono hoja.
Asante sana, kwa sababu nchi hii ni yetu sote, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ni wajibu wetu kuilinda, ni wajibu wetu kuipenda, ni wajibu wetu kuiombea. Tunawashukuru sana ndugu zetu Waislamu ambao wamefunga, Wakatoliki nao waliofunga, hawajafunga tu kwa ajili ya kuombea maisha yao, bali wanaombea familia na Watanzania na taifa lote kwa ujumla. Nadhani ndugu zangu watangazaji, mtaona ile lockdown ya siku 3 tu kipindi cha uchaguzi, mambo ambavyo yalikuwa. Kwa hiyo sasa rais akisema mkae ndani mwezi, kuna watu wanaweza wakafa na njaa ndani. Kwa hiyo hali kama hili hatupendi hata ilijirudie. Tuliona kwenye janga la corona, hatukuruhusu watu wakae kuwekwa lockdown kwa sababu ya njaa. Watu wa njaa zingewauma, unawatesa watu. Kwa hiyo tusije tukaruhusu mitindo kama hii ikatokea. Tuendelee kuchapa kazi, tumtangulize Mungu mbele, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Naye anaongoza hapa, atakuja mwingine, inawezekana na huyo mwingine naye tutasema mbona bora fulani, mbona bora Mama Samia. Ndivyo maisha ya uongozi ndugu zangu yanavyokuwa. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ni rais jiwe, tena ni jiwe kweli kweli. Swala la uongozi anaipanga ndugu zangu ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana nilipokuwa nataka jina la makamu nikaliteua la Dr. Samia, lakini kulikuwa na la Samia pamoja na la Dr. Mwinyi. Nikawaambia kamati, jamani, ninaomba niende na Samia kwa sababu huyu nitaenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo nimewaachia chuma hicho. Ndio maana anasema huko kwenye mitandao, anasema wapi, hatetereki. Hiyo ndio maana ya urais. Urais ndugu zangu sio wa majaribio.
Ni.
Nimejaribu kumwomba nafasi anipe mara ya mwisho, ile mwenzangu ndo hataki, mimi hanitaki tena. Moyo unasema bado, bado, unampenda bado. Moyo unasema bado, bado, unampenda bado. Na ile meri meri nije Fatuma mina yakuna tena. Na zile meri meri nije Fatuma mina yakuna tena. Hanipendi tena.
कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, ना तू मुझे ना कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, कैसे ठोर टिके ना, कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, ना तू मुझे ना कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, कैसे ठोर टिके ना।
Mashujaa zake wananicheka wanavyoniona, wanasema nimekongoroka, oh, nimekongoroka. Njiwa njiwa na kutuma, utapomwona mwambie nampenda, usiku silali namuwaza utakaporoka. Njiwa na kutuma, utapomwona mwambie nampenda, mwambie nimekona sababu yake. Oh, njiwa, oh, njiwa.
कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, ना तू मुझे ना, कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, कैसे ठोर टिके ना, कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, ना तू मुझे ना, कैसे तेरी खुद गर्ज़ी, कैसे ठोर टिके ना।
Katulia ni edit kwanza.
Dada, unaweza ukajifanya kama
Najua mmenikumbuka sana, msijali, mwendelee kuchapa kazi.
Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza.
Kula maisha, kula maisha.
Kitefu Bondoni, wala msiogope, ni mimi mwenyewe.
Umeme.
Hamjambo sana, mnaendeleaje?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba,
Tunaendelea vizuri baba.
marahaba sana. Kwa nini mnaogelea wakati wa kazi?
Ah, tulikuwa tuna mawazo tukaona tuje tupunguzie mawazo wenzio.
Mnatakiwa kufanya kwanza kazi, ndipo baadaye mnakuja kustarehe huku. Mnanielewa vizuri?
Ndio baba, tunakumbuka uliwahi kusema.
Niliwahi kuambia kwamba hapa kazi tu, ni lazima ufanye kazi kwanza ndio uje kustarehe. Unanielewa? Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanaandika asiyefanya kazi na asile.
Ndio baba. Ni kweli, ni kweli.
Na ninakumbuka hizi Coco Beach hizi, kuna watu fulani walitaka kuzibinafsisha.
Ndio, ndio, ni kweli,
Ina maana mpaka leo nyinyi wa Tanzania mngekuwa mnahangaika kweli kweli kuja huku kuogelea, kwa sababu ni lazima ingekuwa inatakiwa unalipa kule kiingilio.
ni kweli, ni kweli. Ndio baba,
Saa nyingine pengine tungekuwa tunashindwa kulipa viingilio kulingana na gharama kubwa, au pengine mngekuwa mnatengwa kwamba huku zinatakiwa kuingia rangi fulani fulani.
ni kweli. Ndio baba,
Ndio maana nikasema hapana, hizi Coco Beach zibaki kuwa mali ya Watanzania.
tunakumbuka baba.
Ndio maana leo mnafurahia hapa, si ndio?
Ndio, ndio baba.
Kwa hiyo muwe mnafanya kwanza kazi ndio mnakuja kuogelea,
Umeongea maneno yamenichoma.
wala msilie, sawa? Najua mmenikumbuka sana, msijali, mwendelee kuchapa kazi. Haya, kwa heri.
Hivi kweli unaenda, kweli unaenda, kweli unaenda baba, kweli unaenda baba, unaenda, kweli unaenda baba.
Lete story.
Kuropoka ameshachelewa, nakundokia wake ameshatembea, wewe nani wako mtetea, we mashitaka yanamgojea, nashindwa hata kumuelezea.
Lete story. Lete story. Lete story. Lete story. Lete story.
Mbewe mama ulinge.
Lete.
Tuambie,
Haibikiwa, tuambie kabla hajaibikiwa.
tuambie, jamii inateseka, ukatili unaongezeka, maafa yanazidi, oh, yanazidi, mimba za utotoni, ubakaji kwa watoto, ulawiti waongezeka, waongezeka, tusiwaone muhali.
Zeka zidi.
Asante sana. Haya, twende kati pale, twende, twende, twende kati hapo. Sogea.